Ukaitende.
Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa.
Inuka, maana shughuli inakuhusu. Kazi ambaye ipo mbele yetu inatuhusu wote. Ezra sasa alikuwa anaomba na alikuwa amesujudu na akapiga magoti, lakini kanisa likamtia moyo kwamba kwa sababu kazi ni ya kujenga kanisa, na kwa sababu kazi ni ya kujenga ukuta, na kwa sababu kazi ni ya kuweka uongozi na kusimamisha kanisa, kazi hii inakuhusu wewe na sisi. Mwambie jirani yako, hiyo sherehe inakuhusu wewe na sisi. Sema inakuhusu wewe na mimi. Kanisa lote liseme inakuhusu wewe na mimi. Haleluya, kanisa la Bwana. Chochote ambacho tunakifanya ndani ya kanisa inamhusu mchungaji, inamhusu mshirika, inamhusu kiongozi, inamhusu muumini, inamhusu shemasi, inamhusu mhubiri, inamhusu mwimbaji. Kwa hiyo hapa Ezra anatiwa moyo na kanisa kwamba shughuli hii, hebu sema kazi hii inanihusu mimi. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya hapo Ezra alikuwa amepiga magoti na alikuwa amechoka, akapata nguvu, akatoa nguvu. Biblia inasema akasimama kwenye mstari wa 5 akaanza kuwapisha watu, kwa sababu ameambiwa tutafanya pamoja. Na hata hiyo tarehe 27 tutafanya pamoja, hata hiyo tarehe tutafanya pamoja, hata kuimba tutaimba pamoja, hata kujenga tutajenga pamoja, hata kuchangia tutachangia pamoja, hata kuomba tutaomba pamoja, kwa sababu kuomba tutaomba pamoja, maana inanihusu mimi, inakuhusu wewe. Mwambie jirani yako tutafanya pamoja. Haleluya. Kama kuna maono wenzetu wamepata, na siku hiyo tutashangaa hayo maono. Katibu, kama wenzetu kuna maono wamepata, kazi 14 tutaomba mpaka leo 26.
Amen.
Tutaomba maombi ya maana kwa ajili ya hiyo shughuli. Tutawaombea nyinyi wote viongozi, tutaombea wanawake wote, tutaombea hali ya hewa, tutaombea upako, tutaombea umoja, tutaombea mshikamano, tutaombea sadaka zenu, tutaombea maono yetu yapate, maono yenu yapate kuwa maono ya maana kwa jina la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Inuka, maana shughuli inafanyaje?
Inakuhusu wewe.
Inakuhusu. Akatiwa moyo. Na kweli, kwa sababu haya maono ni ya wanawake.
Ndio.
Sisi wanaume tutakuja nyuma ya wanawake, alafu tutasapoti wafike kwa position maono yao yakamilike.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Yeah.
Sisi wote kwenye kanisa hili tunatakiwa kuangalia hicho mnachokifanya, alafu tunasukuma ifike salama, tena kwa furaha na kwa amani.
Amen. Amen.
Haitoshi kupiga vigelegele, unanishangaa. Ukiona mwanamke apigi vigelegele kwa jambo hili, wala hashangilii, manake anapinga hayo maono.
Ndio. Kabisa.
Anasema hapana, sitainuka. Mimi nataka nikutie moyo, inukeni, maana kazi inawahusu.
Ndio. Amen.
Msema hivyo pia tutafanya. Siku hiyo tutakata suti kweli kweli.
Ndio.
Akitokea mama Pita atasema huyu ni askofu ametoka wapi?
Ndio.
Mimi Gaspar niko hapa. Nafasi na yeye atafute mavazi ambayo kikanisa hapa hakuna jua kama ni Mama Peter.
Ndio. Kabisa.
Lakini Wilbur siku hiyo atavaa na atakuwa mrefu alafu ana ni mnene.
Yeah.
Anatokea wapi? Mbona mnanishangaa? Tunaongea vitu ambavyo ni vya maana.
Amen. Amen.
Kwenye mkutano mkuu kuna watu walikuwa hawajui picha ya mkutano mkuu. Ile ya kwanza ambayo nimefanya.
Ndio. Kabisa.
Kwani itakuwaje siku alipoona ndio mkutano mkuu ndio.
Ndio.
Mimi nilikuwa nayo picha hapa.
Amen.
Shaka walioandaa hii sherehe, picha ipo ndani hapa.
Ndio. Amen.
Siku hiyo ndio tutajua.
Ndio.
Hiyo siku ndio tutajua buluu na njano.
Kabisa.
Kumbe iko namna hii. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya, hakuna atakayechelewa siku hiyo.
Ndio.
Kwenye maombi tutakuwa wote.
Amina.
Kwenye michango tutakuwa wote.
Amen.
Kwenye nguo tutakuwa wote.
Amen.
Kwenye chakula tutakuwa wote.
Amen.
Kwenye kuimba tutakuwa wote.
Amen. Amen.
Mpaka tuimbe wote. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Na bahati mbaya kwa taarifa yenu, hatakiwi mtu kukimbia kuanzia leo mpaka sherehe inapita. Ni kucheka tu, ni kufurahi.
Ndio. Amina, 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 amina.
Ili kwamba Lakini angalia usimwache nani. Kuna wengine wanainama. Kwani makeup hiyo mimi nimesema, kwani nimetukana? Nimesema nini? Inaitwa nini? Makeup. Lakini angalia isije kawa kalia. Sara wewe kabisa tunajua. Sema Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanawake mpo hapo? Mwambie jirani yako inuka. Shughuli hii inakuhusu wewe na mimi, uwe na moyo mkuu tukaitende. Mbona hujamshika mkono na nini? Bure simu. Sawa. Sisi tumesema inukeni tufanye kazi. Haleluya. Tusome ile andiko tena. Alafu siku hizi kwenye kanisa hili hatutaki mtu anayesubiri, tunataka mtu anayechangamka.
Amen.
Una subaa mpaka mwanaume asikuone kwamba wewe ni mwanamke na kusahau. Si nyie wanawake mimi kwani vipi? Yaani mna shida nyie kweli, ondokeni kwenye kifungo mwa mnachangamka. Usifikiri maneno hiyo alafu na mwanaume atakuogopa. Baba siogope. Jicho na hiyo hawaji ujumbe. Unataka utasabasamu tu uonyeshe wewe ni dada unayejiamini, wala sio muhuni, ni mwanamke mwenye heshima zake, lakini uso wake inafanyaje? Inatabali Ndio maana umeokoka.
Tabasamu.
Sio unakuwa una macho macho tu ya ajabu, pressure, jicho la kumchimba mtu mpaka akimbie tu hata bila kununua kitu dukani. Sifukuze wateja namna hii. Mna macho ya kufukuza watu. Kuanzia leo tengeneza macho yasifukuze watu. Si useme amen. Hebu tusome andiko.
Ezra 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4 tusome mpaka wa 5. Kanisa lote tuangalie andiko hilo.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe.
Tukiona na pita nyuma hatukuelewi kabisa.
Kabisa.
Kristo anasema asiyepita mlangoni ni mwivi, ni mwizi kabisa Lakini yeye atakayepita ukutani huyo sio wa kundi hili.
kabisa. Kabisa.
Watu wote lazima tupite kwenye nini?
Kwenye mlango.
Kwenye mlango.
Amen.
Kwa hiyo shughuli hii inamhusu mchungaji. Maana mimi hapa ni mchungaji. Wewe ukiniita askofu, wewe endelea kuita, lakini mimi ni nani?
Mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo jina umeniita kwa sababu ya title, kwa sababu ya upanuzi wa kanisa.
Ndio.
Na sio kosa na sio dhambi.
Ndio.
Lakini nasikia raha nikiitwa mchungaji.
Amina.
Niko hapa nachunga.
Amen.
Mchungaji, nisikilize.
Ndio.
Nimechunga ng'ombe kwa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
I said najua kuchunga.
Amen.
Ndio maana nikaitwa kama Daudi.
Amen.
Nikuchunge na wewe.
Amen.
Hili ni baya.
Amina.
Pia ni jema.
Ndio.
Na mchungaji huwa hakimbii simba.
Kabisa.
Mimi sijawahi kukimbia simba ng'ombe akaliwa na simba hata siku moja.
Ndio.
Sikimbii simba.
Amen.
Namtandika simba, ng'ombe anapona.
Amen.
Kwa hiyo shughuli hii tutafunga goli wote pamoja.
Amen.
Mwenye kufundisha katika kufundisha Mwenye kuonya katika kuonya kwake, Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, Mwenye kusimamia kwa bidii,
Huyo ni Gaspar. Huyo ni kiongozi. Nikukumbatie. Hebu semeni mwenye kusimamia kwa bidii.
Mwenye kusimamia
Na mambo haya yanatakiwa kusimamiwa kwa kitu gani?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Sema kusimamia kwa bidii.
Kusimamia kwa
Aise, napenda sana chombo cha namna hii. Napenda sana kiongozi wa namna hii. Hebu mfano. Sasa hivi wale ambao nasimamia mambo kwa bidii, mnatembea juu kuliko ndege. Kwa sababu kuna anayesimamia kwa Jambo lolote lisipopata usimamizi linakufa.
bidii. Kabisa.
Kwa mfano hapa tuna makanisa ya nyumbani. Tuna makanisa ya wapi?
Ya nyumbani.
Subiri uone atakayesimamia kwa bidii. Yataleta matokeo makubwa sana hapa.
Amen.
Na kwenye kwaya mnaona walimu wanasimamia kwa Kwenye uongozi wa wanawake tunapata viongozi wanaosimamia jambo kwa bidii mpaka nipigiwe makofi.
bidii. Amen.
Lakini usifikiri ni kitu rahisi. Sifanye kitu rahisi pia. Kuna mengine makucha yanadondoka, mengine miwani yanadondoka, anasahau kwamba amedondoka. Ya nilidondosha. Si kuna miwani yako hapo mpaka leo? Yako pale kwenye speaker hiyo. Mtu ameacha hapa, amesahau ameacha miwani wapi?
Hapa.
Unaenda tu kwa miliki akupe au pale kwa sala yapo tu pale mwanangu, usikimbie na Yesu asifiwe sana. Mwenye kusimamia, Mwenye kusimamia Na tunataka jambo hili tukalisimamie kwa kitu gani?
Kwa bidii. Kwa bidii.
Kwa bidii.
Kanisa, wanawake oye. Nataka siku 3 kabla ya sherehe. Siku ngapi? Kila jambo limeisha. Siku hii, siku hiyo ndio kesho mpumzike. Msije hapa uso zimefika bado mnagombana. Hapana. Hapana, hapana. Nataka tukubaliane tuanze kuingia kazini. Tuingie nini? Tuanze kuingia kazini kuanzia leo. Siku 3 kabla siku unasubiri tu kwenda saluni. Kusoma takatifu.
Mwenye kurehemu kwa furaha.
Ndiyo.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Pendo na lisiwe la unafiki.
Upendo usiwe na nini?
Na unafiki.
Unafiki. Tunapendana bila kitu gani? Tunapendana bila unafiki. Ni upendo wa kimungu. Sema amen. Ni upendo wa nini? Unapenda mtu kwa dhati. Ndani ya moyo wako, iko ndani ya moyo wako, ili uweze kubeba kwa maombi, uweze kumtia moyo, uweze kusaidia, uweze kumshauri, uweze kumsaidia, uweze kumpa zawadi mtu unayempenda. Upendo usiokuwa na unafiki ndio upendo wa kanisa. Nenda mstari mwingine.
Lichukieni lililo ovu.
Lichukieni lililo Ndio.
ovu, Mkiambatana na lililo jema.
Ndio.
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi.
Kanisa lipendane, kanisa kwa wanawake, kwa baba, kwa hebu sema kupendana nyinyi kwa nyinyi. Na natamka kuanzia leo mkaongee kwa upendo usio kwa kawaida. Sema amen.
Amen.
Yaani huyo mwanamke mtaka mpaka awafundishi. Nataka mshangilie mpaka msimame ili mimi na kina Wilbur tutiwe wivu. Kumbe hawashangilia. Umesikia hiyo?
Amen.
Umesikia hiyo?
Amen.
Na watu